Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyoambia siku ya jana ilikuwa ni Throwback Thursday, alikuwa ni TBT. Mambo ya TBT, mambo ya TBT. Sasa hapa Team Zari the Boss Lady tuko nao hapa, wameweza kuposti hapa picha. Hii ni picha ya zamani sana, kuwa ni kwenye 40 ya kwake, ilikuwa ni kwenye 40 ya kwake mtoto wa Hamisa Mobetto D Dylan, ambayo ilifanyika na watu wengi waliweza kuhudhuria. Nadhani ilifanyikia pale Madale kama sikosei. Familia ya Hamisa Mobetto yote iliweza kuhudhuria. Mzee Abdul aliweza kuhudhuria, wakakutana mpaka kwa mara ya kwanza na Uncle Shamte, wakasalimiana. Nimetoka kuletea habari ya Uncle Shamte kwamba bwana sasa hivi na yeye pia hayupo kwenye familia. Kwa hiyo wakikutana na Mzee Abduli, manake wanaweza wakapiga story fresh kwamba bwana mambo vipi, safi, bado uko kwenye familia? Ah, hapana bwana, ishatoka bwana kule. Ah, sasa wale watu wabaya sana wale. Ah, yani ndugu yangu acha kabisa. Mzee Abduli kanasema kwamba mimi nilizaa kabisa yule mtoto wangu kabisa yule Diamond, lakini yule Nasibu bwana, mamake bwana, yani na roho mbaya sana, kwa sababu Mzee Abduli anasema yeye haamini kama Mama Dangote kipindi anazungumza yale maneno kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Nasibu, sio baba mzazi wa Diamond, haamini kama alikuwa sawa. Yani kuna interview moja hivi anasema kwamba aligafrika, labda alikuwa amelewa, unaona bwana, mpaka kuja kuzungumza yale maneno. So mzee Abduli anaamini kwamba siku moja Mama Dangote atatengua kauli na kusema bwana, labda nilikuwa nimepitiwa, nilikuwa nimelewa au nilikuwa nimegafrika tu na nini, unajua zile, kwa sababu siku hazifanani. Kwa sababu Mzee Abduli haamini kabisa kwamba bwana Mama Dangote kashamaliza, kwamba hata kuja tena kutengua kauli. So yeah, hapa siku hiyo walikutana Uncle Shamte pamoja na Mzee Abduli kwenye 40 ya Dylan. Ndio maana jana niweza kukuletea taarifa kwamba bwana Mange Kimambi aliweza kumsifia sana Hamisa Mobetto kwamba mtoto wake pekee ndo aliyepata baraka za babu. Kumbe babu fake. Dikina Tifu alifanya 40, Mzee Abduli akwenda, Niran akafanya 40, Mzee Abduli akwenda, na mpaka leo wale watoto Mzee Abduli hawajui. Unaona bwana, anamjua tu Dylan wa Hamisa Mobetto. Sasa kuna hii picha ambayo ipo inaonesha Mama Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto mwenyewe siku hiyo ya 40 ya Dylan. Alafu akaja tu hapa Team Zari wakaandika kwamba nani anakumbuka hii siku, who remembered this day, kaeka emoji ya kucheka, anasema hashtag two witches. Haya bwana, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba this time kwamba bwana, kwa wakati huu Hamisa Mobetto anawategemea sana mahaters wa Zari Boss Lady ili kuweza kumtetea Billnass Junior. Anasema kwamba anasema Hamisa Mobetto anateseka sana na atateseka mno. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwa sasa hivi Hamisa Mobetto tegemezi lake kubwa ni kutoka kwa watu ambao wanamchukia Zari Boss Lady, ambao ni mashabiki zake, kwa sababu mashabiki zake siku zote hawawezi wakampenda Zari Boss Lady. Kwa hiyo hapa anasema kwamba sasa hivi tegemezi lake kubwa ni kutoka kwa wale maheta wa Zari Boss Lady. Lakini mwanzo familia ilikuwa inampenda na ilikuwa inajua kabisa kwamba wao wanamuita Billnass Junior ambaye ni Dylan. Familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inajua huyu ni mtoto wetu, kamfanyia 40 na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema haki tena naikumbuka mno hii siku. Anasema Zari Boss Lady alipitia kipindi kigumu mno. Huyu akaja akasema kwamba da, lakini leo anawacheka kichina. Kwamba bwana Zari kipindi hichi alipitia kipindi kigumu kwa sababu watu walikuwa wakimsema na nini. At the same time tena kipindi hicho Hamisa Mobetto bwana anazaa huyu mtoto, manake Zari alikuwa bado yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuona manake yuko na mwanaume lakini mwanaume wake akazaa tena na mwanamke mwingine nje. At the same time pia yeye bado ana watoto wadogo, unajua zile. Kwa hiyo Manake lazima ingemuuma au lazima ilimuuma kwamba bwana, mimi nimejitolea kumzalia huyu mwamba, hakuna star yoyote wa Tanzania alikuwa amemzalia, nimemzalia, nimemheshimisha, sasa hivi ameanza kuzaazaa hovyo. Najua zile hizo ndo nadhani zilikuwa kauli za kwake Zari Boss Lady, japo sikuwepo. Msije mkasema kwamba bwana ulikuwepo, lakini kwa kawaida manake hizo ndo zilikuwa kauli za Zari Boss Lady, kwa sababu Zari kipindi amefika akamzalia Diamond Platnumz Tiffah, papa akamzalia tena Nillan. Manake watu walianza kusema kwamba amemheshimisha. Amemheshimisha kwa sababu mastaa wengi wa Bongo walikuwa Diamond Platnumz akiwapo ujauzito Penny alipewa ujauzito na Diamond Platnumz, lakini akatoa, akanunuliwa mpaka gari, lakini ile mimba akaitoa. Kwa hiyo manake zamani watu wanasema kwamba mastaa wa Bongo kubeba ujauzito walikuwa wanaona ni kama tayari anaua jina lake, anaua brand yake, lakini pia ni kama anaukaribisha uzee, yani anachoka ghafla kuwa na watoto. Lakini sasa hivi ndio hivyo, watoto imeshakuwa ni fashion, watu wanatafuta watoto kwa udi na uvumba. Huyu akaja akasema pia kwamba I remember, anasema haki Team Zari Boss Lady, tumepitia mengi mno, kwa sababu kwamba sana tu dia wangu. Anasema hawa watu wacha wateseke sasa hivi, walitutesa sana. Yakaja akasema kwamba saa hii ni tani yake, anasema kwamba sisi kwetu tuko sawa. Yakaja akasema nakumbuka sana, nilifuatilia kila hatua. Anasema kwamba magumu yote aliyopitia Zari Boss Lady kupitia Pugi, anasema yote nilikuwa nayafuatilia. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nani anaweza kusahau hii kitu? Anasema kwamba hiki hapa ndio ilikuwa mwanzo wa kukopi kila kitu kutoka kwa Zari Boss Lady. Anasema kwamba hata keki pia ambayo alipata pale ilikuwa ni exactly ile ambayo Nillan aliweza kuandaliwa siku ya 40 yake. Anasema kwamba yani huyu bwana alitaka kuonekana kila kitu ni kama Zari Boss Lady. Da,